Mambo vipi mtazamaji wa JRTV, naitwa Benedict Eliakim. Yes, leo JRTV tumepata bahati ya kutembelewa na moja kati ya masuperstar, Bongo Superstar. Jamaa alitrend sana miaka ya nyuma kupitia Bongo Star Search, kupitia talanta yake ya mziki, lakini pia anakuja na mambo mengi. Sasa leo ametutembelea hapa JRTV. Sasa sijui ni nini hasa anataka kutueleza na ni nini hasa kilichofanya mpaka tukakaa hapa pamoja naye hivi sasa. So stay with me right now, usisahau kusubscribe JRTV online, lakini pia dondosha comment yako kama una swali lolote ungetaka kumuuliza Markuba Majanaba. Niko hapa, niko naye hapa leo. Halo.
Oh, baba baba baba.
Mambo vipi?
Hamna noma se bwana Beni.
Yeah.
Mimi Markuba nimekaa geto nikawaza na kuwazua katika ubongo wangu wa mbele, wa katikati na wa nyuma, yani tunasema medulla oblongata, nikashirikisha na akili na miguu, nikasema kwa nini leo nsiwatembelee JRTV ni bonge kuhusu swala langu linalonisumbua mimi jamani.
Okay, ehe.
Baba la baba.
Kwanza tumefurahi sana umetutembelea leo, au sio?
Baba.
Imekuwa ni shavu sana.
Sawa sawa.
Okay, na umesema kwamba una jambo lako unataka kutushirikisha sisi hapa pamoja na wananchi wanaokutizama. Mic ni yako mzee, funguka.
Baba la baba. Hapa nafunguka ya kwamba yani kwa yoyote mwenye support ya kutaka hata kunisapoti, maana nikisoma magazeti na nikiendelea kuangalia mitandao ya kijamii, kuna watu wengi sana wanataka kufanya kazi na mimi, kunishirikisha wengine kwenye mziki wake anayetoa, labda nikawe hata kwenye video huko nikaonekane, lakini sasa atanipataje? Yeye ni wa Dar es Salaam, mimi ni wa Arusha. Hem, niambie hapo, sinakuwa ni vigumu kunipata ase. Lakini wakinifanyia jambo mimi kama jambo la kuniungia tu hata nauli tu nifike Dar es Salaam, nitaenda kufanya mambo na hakika hata kwa wale watu wa madukani, watu wa kwenye makampuni mbalimbali, nitajichanganya, nitaaso lini, na hakika nitapata ubalozi na mambo yatakuwa ni very very good. Na hakika nikiendelea kukaa huko la Arusha, si unaelewa Arusha hamna vitu kama Dar es Salaam, mastudio ya kuzidi kama Dar es Salaam.
Kwa cha kipekee hasa ambacho wewe unatazamia kukikuta Dar es Salaam ni nini na kukifanya huko?
Huko Dar es Salaam mimi kama mimi ningeenda kujichanganya na wajamaa hata kwenye matangazo tangazo, mimi ningefurahi sana, na kwenye video za watu ningeenda kuonekana huko, mambo angekaa timamu ndugu yangu, sanaa yangu ingeendelea baba.
Nini kimekuwa kigumu sana hii town?
Hii town baba yangu kigumu sana, si unaelewa tena. Mambo ya shilingi baba yetu, pesa ndio ngumu. Maana ukiwa na kibunda utaweza kukamilisha ratiba zako za maisha za kila siku. Nadhani unaelewa ratiba za maisha za kila siku.
Wako.
Nauli kwa yoyote atakayetuma nauli wa Dar es Salaam nifike huko baba jamani, nije nikufanya mambo. Nauli ndio imekuwa ngumu wana Dar es Salaam. Natamani kufika hapo Ubungo ndo nianzie, najua nikitoka Ubungo ndo naanza kuingia mjini. Natamani nipande basi nifike Ubungo jamani, Ubungo Terminal, Ubungo Plaza, Markuba. Jamani mtakuwa mmenifanyia vibe kama vibe kateli, vibe kama vibe lote, ni krikichi krikichi. Fasi afyanyo Markuba jamani.
Sasa hebu niambie Markuba, watu wanaotaka kukusupport wakitaka kukufikia wanakupataje?
Support support jamani. Ni kwa namba ya simu tu ambayo ni JRTV, ndipo kwa yoyote mwenye mtonyo mwenye nini linauli niweze kufika Dar es Salaam. Kuna namba za simu hapo JRTV, wakizipata tu hizo namba za simu na zinapatikana, ni wao wenyewe wakiingia kuangalia video ya Markuba, namba ya simu hiyo ndo nitawapa maelekezo yote, watampigia bwana JRTV na mimi mwenyewe itawezekana kufika huko Dar es Salaam jamani.
Okay, mtu ambie malengo yako hasa baada ya kufika Dar es Salaam, unalenga nini hasa na una mtazamo gani kwa maisha ya kule?
Kwa maisha ya kule, yatakwenda Na nitazidi kupambania, ndio maana kwamba nitapambania kombe. Makampuni ni mengi, naelewa, nitafika. Wenyewe wanaelewa na wenyewe wanaona game langu, watanisapoti. Maana unajua bana, hatuandikii mate na wino ungalipo. Wewe unataka kufanya kazi na mtu aloko Dar es Salaam, labda ni mwanamuziki, si ndio? Haiwezekani, mimi niko Arusha. Kwa hiyo nikifika kule kule kila kitu kitakaa sawa bana. Baba na baba.
Na wewe sasa, kama wewe kule Dar es Salaam una wenyeji ama labda kuna watu ambao unategemea ukifika kule utafanya nao kazi, ni wasanii ama ni watu wa brand tofauti? Hem, tuambie.
Mimi kama mimi nategemea kwanza nitaenda kwa huyu bwana mmoja anamuita Konde Gang, Konde Boy. Najua atasapoti sana Konde Gang. Na nikitoka kwa Konde Gang hata akinitosa pia nitaenda kwa Millard Ayo. Millard Ayo naye pia najua hata niacha, maana sasa kuna kipindi walinipigia simu wakaniambia tutakuja kukutembelea nyumbani huko Arusha. Najua hawatanitosa. Na mama la mama Madam Rita pia naye ataweza kuweka mambo fulani, nitategemea kwenda kumcheki na yeye ataniangusha, na hakika atanisapoti kwa kule ndo watakuwa wenyeji wangu. Wakinitosa pote lea pote, nitapambania kombe langu, lazima ikae timamu na ikae kwenye mstari. Millard Ayo jamani, nataka nije huko Dar es Salaam nifanye exclusive mi na wewe Millard Ayo jamani, ile ahadi yangu ya kunitembelea kuja huku Arusha vipi baba? Au kazi zimezidi mmenisahau ndugu yenu? Niko kama niko kwenye shimo jamani, hamna anayeniona jamani. Kwa nini kipaji itiririkie tu huku na wakati kuna muongozo la Dar es Salaam? Nitakuja mwendo wa ngiri. Fasi afyanyo Millard jamani, usinitose, nitakuja Dar es Salaam Millard kuonana na wewe. Karengo viro, karengo viro, nitakuja babangu Millard. Ai.
Yeah, mtazamaji wa JRTV, huyo alikuwa ni Majanaba Markuba akipambania goli lake, au sio? Mmemsikia jamani, au sio? Mr. Millard, Konde Gang Harmonize ametoa kilio hapa, anaomba kwenu kwamba mfanikishe afike Dar es Salaam. Yeye anajua malengo yake ambayo anaenda kuyakuta huko na kazi gani ambazo mnaweza mkazifanya kupitia JRTV online. Naitwa Benedict Eliakim. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako, na pia kama unataka kumsupport kivyovyote Majanaba Markuba, unaweza kutucheck JRTV kupitia namba unazoziona kwenye skrini yako.